Wa Azam Complex na wenyeji ni Azam FC. Wanacho kibarua leo cha kuzisaka alama tatu mbele ya uwanja huu mgumu, Mtibwa Sugar mbele ya Azam FC. Azam inaingia katika mchezo huu ikiwa imefunga mabao 2-0 dhidi ya KMC katika mchezo uliopita kwenye uwanja wa ugenini KMC Complex, lakini ni dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo mara ya mwisho kucheza ugenini ni Januari 18 katika uwanja wa Meja, na leo anakwenda kuonesha Pascal Gaudence Msindo, Idi Suleiman Ali Ngita ameichana ndani ya box, Faisal toa mpira ule, Ngita ameinua pasi ndefu juu kule na imefika kwa Pascal Gaudence Msindo, tumbukiza cross ile, Ngita yuko pale lakini anapishana na mpira ule, inaletwa tena cross, Faisal anaongeza idadi ya mabao ambayo ameyafunga msimu huu, ni bao lake la 4 na anakwenda kuwachezesha pale Mamelodi Sundowns celebration. Anaambia miwa imekuja nayo lakini ice cream tunazo. Pascal Gaudence Msindo alilazimisha mpira ule uendelee kuwa katika ushambulizi. Ngita alipishana nao lakini ukaletwa tena na Lusajo Lukaga Mwaikenda. Heda miza Mtibwa Sugar wanaendelea pale ambapo waliishia Azam FC na kailipa Azam. Faisal Salum ameona pa kuweka mpira ule, yuko pale James Akaminko, pasi imekubali kufika, hii ni kwa Jean Jacques Kamanga Ngita. Ngita Abdullah tumbukiza ndani ya box, Ngita ameiseti kwa Msindo, imeachwa kwa Himid Mao Mkami. Akaminko, Akaminko bado anatafutwa tena, weka mpira ule ambao anaukamata golikipa, ni ishara kwamba mpata shida. Alishuka nayo James Akaminko akaicheza ile malimi, lakini alielekeza katika mtambaa wa panya. Kasetiwa tena mpira ambao Diaby, pasi ndefu kumtafuta Idi Suleiman, lakini imefika kwa Pascal Gaudence Msindo, goal kick. Ali receive ikiwa juu, akakata upepo mbele ya jana, anataka kumchekecha anayemweza Idi Suleiman Ali. Idi mpira nao Azam, lakini amekwenda kuchangia kuupoteza Ngita. Nafasi nyingine tena Abel Aba, oh my ko raia Mgana mzaliwa Accra. Jaribio la Aba Abel hilo iligonga mtambaa panya, vinginevyo tungeshuhudia moja kati ya mabao bora sana. Himid Mao Mkami Men, huyu hapa ni Mamadou Diaby Yoro, penyezwa pasi ile imekubali. Faisal ataileta, ameileta, iko ndani ya box, Ngita! Wow! Kati ya mabao ya ajabu yanashuhudiwa Azam Complex. Anakwenda kuambia mbona siwaoni. Abdallah kule kule alikopikiwa bao alilofunga, pika bao lililofungwa na Jinja Kamanga Ngita. Tayari wamechukua chuma mbili Mtibwa Sugar, wanaendelea kuzimung'unya. Mendoza ameuchota, umechoteka ule. Pascal Gaudence Msindo atafanikisha kuleta cross yenye faida, tumbukiza mpira ule, Chukwuemeka yuko pale. Haya, nafasi nyingine tena, Aba fanya ile ni mpira ule, Aba Abel Akaminko na Aba Abel. Pascal Gaudence Msindo amepenyeza pasi ile kumtafuta Idi Suleiman Ali, lakini anawahi kufika goli, imewekwa kwenye njia na yuko pale Saidi Yusuf Mkopi, tumbukiza mpira ule, lakini wanadhibitiwa shambulizi lao. 15 mbili ya zipo za kwanza. Mendoza, Yoro Mamadou Diaby amepenyeza pasi ile, imekubali kwenda, watamaliza vipi? Mwaikenda anaingiza cross ile, mpira ambao unakwenda nje, anakuwa ni kona. Wanapata ya Albania, wameanzishiana fupi. Akaminko anajaza ndani ya box, Faisal ni kama amewasaidia kuwa salama. James Akaminko aliiseti ile, Faisal akafanikiwa kucheza mpira ambao na yuko pale Datius Peter Alex, lakini anadhibitiwa na Msindo.
Pasco, mwamuzi anasema hapana, ni foul. Wana pushi alifanikiwa Msindo kutana na mpira huu, alimdanganya akaitika, lakini hapa ndipo ambapo shida ilikuja kutokea kwenye mgongano huu. Amecheza na Aba Abel, amewekewa Aba Abel tena, Aba Abel penyeza pasi ile Himid Ma, amecheza na Aba Abel, amewekewa Aba Abel tena, Aba Abel penyeza pasi ile Himid Mao Mkami, Imidi anajaza cross ile, nani yuko pale? Idi Suleiman Ali anajiuliza acheze vipi. Idi yuko ndani ya box, ingiza mpira ule ambao anakuwa ni Faisal Salum Abdallah. Huyu ni Idi Suleiman, yuko pale ni Jean Jacques Ngita, ameset kwa Faisal, lakini wamekuwa salama Mtibwa. Faisal ameona pa kuweka ni kwa James Akaminko, through pass ile ataipata Mwaikenda. Yes, ameipata. Jaza mpira ule Mwaikenda yuko pale Jean Ngita, lakini oh, haipo kati ya mbili zilizoongeza kwenye 45 za kwanza na ya pili ndio inayoyoma. Jean Jacques Ngita kupata mpira ule ulichezwa na mpinzani, inajazwa cross ile, lakini wanakataa Azam. Yuko pale Jean Jacques Ngita. Idi Suleiman Ali ameiweka kwenye njia tokee Faisal Salum Abdallah. Mwamuzi anasema Chukwuemeka Victor Collins, Frey Masai. Haya, kwa nafasi ya kufanya jambo Azam, lakini udhibiti wa mpira ni wa Azam. Yoro Mamadou Diaby. Haya, nafasi nyingine Ngita, ni staili nyingine ya celebration, anaambia nimescore, twende hivi. Wow, Maringo aliitumbukiza mpira ule yule yule, ana assist tena, amekuwa bora sana leo Jean Jacques Ngita Kamanga.
Gol kwa Azam FC 19 John Jacques Kamanga Ngita
Nice receive, nice calculation, kushindana na hesabu ambazo alizifanya Ngita,
na 3 Mtibwa Sugar 0.
anawajibu kwa vitendo. Ngita Kamanga, moja kati ya mabao safi, na akashindwa kustretch kiwango cha kutosha. Durka
Mchezaji jezi namba 45 Said Yusuf Mkopi na amempisha mchezaji jezi namba 11 Ismail Aidan Mhesa.
wamemaliza sabu zao Mtibwa wamekung'uta begi. Haya, jaza cross ile na itema Malimi, inakuwa ni kona. Hey. Jaribu kutafuta njia itawezekana, mwamuzi anasema hapana, yupo mchezoni. Mabadiliko ambayo yamekuwa ni ya lazima. Sindo ametoka nje. Haya, Mwaikenda anaingiza cross ile, nani yuko? Wako pale wenyewe. Haya, Magata, Idi Suleiman Ali, Jefte Kitamba la Bola anapambana na Chukwuemeka ambaye anachagua kutoa nje mpira ule, kipenga cha mwamuzi. Hata hivyo vingine hatujaviona bado. Mzee Hassan Mzee amezunguka vizuri, amewekwa chini na mwamuzi anasema hiyo ni foul. Dakika tatu zipo katika dakika. Yes, alama tatu ambazo zinaitoa Azam katika nafasi ya tano mpaka amini nafasi ya nane mpaka ya tano, ikifikisha alama 22 zinakuwa ni uhakika katika uwanja Azam Complex.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC.